Gani mtazamaji wa Mashwishi TV, MTV Tanzania, the brand of East Africa. Tunakujuza michezo masaa 24 na tunakuhabarisha mambo kadha wa kadha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ukitazama mkono wangu kulia hapa maswali haya sio mengi sana, ni ukitazama ni njano na kijani kwa maana Young African, shabiki wa Young African ambaye tunakwenda kupiga story kadha wa kadha ambazo zinagonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii, lakini kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mbona umepoa mzee baba?
Ah, nimepoa, nipoe mimi siwezi kupoa. Mimi mzee wa kuamsha amsha napoaje sasa?
Au sio?
Siwezi kupoa.
Mimi nikaona kinyonge nikasema mwananchi vipi anakuwa kinyonge tena?
Hakuna mwananchi anayekuwa mnyonge, labda Simba atakuwa mnyonge, sio mwananchi.
Au sio?
Eh.
Bana, kwanza tukizungumzia michezo ligi kuu ya NBC Tanzania, nini ambacho unaweza kukizungumzia kwanza tukitizama kama transformation kwamba ligi iliyopita na ligi hii ambayo imeanza 2023-24?
Kwanza kosa kubwa walilofanya viongozi kumuondoa Nabi kumleta yule jini Makata yule. Yaani bora hata angebaki Nabi kuliko huyu mtu alioletwa. Nabi tulikuwa tunapenda watu waumii sana, goli moja mbili kidogo afadhali. Sasa kaletwa mtu yani kiasi kwamba sasa mpaka wananchi mpaka rais wa nchi mwenyewe hana amani sasa. Maana mtu akikutana na Yanga anajua tu anakula tano, anakula tano. Hiyo ndio ratiba sasa hivi iliyokuwepo.
Na ukitizama utofauti wa ligi kuu iliyopita 2022-23 na hii 2023-24, unaona tofauti tukiachana na kuondoka kwa kocha Nabi, nini ambacho nakiona ni tofauti kwa ligi hii?
Utofauti mkubwa tu kwa sababu kila mtu amesajili na kama kila mtu amesajili anahitaji apate matokeo, lakini mwanaume anaendelea kuwa mwanaume tu, hawezi kurudi nyuma na hawezi akasita. Aliyesajili ni Yanga, anaonekana hajasajili majina, kasajili watu, na watu waliosajili wote ndo wanafanya kazi, ila wengine wamesajili majina, sio watu.
Timu gani imeshasajili majina?
Kwani hujui ambaye anahangaika hangaika kila siku?
Timu ziko nyingi, tuna timu 16 kwenye ligi kuu.
Hakuna timu ambaye isiyojulikana kama zaidi ya Simba inasajili majina, kwa sababu ukifuatilia wachezaji wote waliokuwepo pale, kuna mchezaji mmoja anaitwa nyimbo ya Diamond Baby Onana, ile nyimbo kaimba Diamond ile, sio mchezaji yule. Alafu kuna mchezaji mwingine anaitwa Ngoma. Ngoma ikipasuka kuna shughuli kaka, shughuli hamna. Kwa hiyo wasiishi kwa kukalili, si hatusajili majina, si tunaita mtu tu yao yao, Maxi Nzengeli, yani hatari tupu.
Lakini sasa unataka kuniambia kwamba Onana na Ngoma kwamba ni wachezaji ambao ni majina tu, hamna kitu.
Hamna kitu, ni majina tu, kwa sababu uzuri wa mchezaji inatakiwa aonekane. Sasa wanacheza kile wanachokicheza hakuna, kwa sababu tumeanza ligi hatujaruhusu goli hata moja sisi wananchi. Wao wameanza ligi tayari washafungua njia, watu wamepita. Mechi tatu tumeshinda goli 15. Hivyo wewe uogopi kwanza hata kuja kunihoji?
Nafikiri hapa kuna ripoti ambayo ilitolewa na moja kati ya kiongozi wa Young African ambaye ni msemaji, mwanahabari, afisa habari wa klabu ya Young Ali Kamwe. Aliweza kuweka kwamba vilabu bora Afrika, akazungumza akataja ripoti hii imetaja Al Ahly kama nafasi ya kwanza, Wydad Athletic nafasi ya pili, lakini Yanga nafasi ya tatu kwenye 10 bora. Unalizungumziaje hili?
Hilo lazima nilizungumzie vizuri kutokana na kitu ambacho tulichokifanya kizuri. Tumefanya kitu kizuri, wachezaji wazuri, tumefika sehemu mzuri, na ndio maana hata FIFA wenyewe wameona kabisa kwamba hapa lazima Yanga awe na nafasi ya tatu kwa sababu uwezo aliouonyesha. Nimecheza shirikisho, nimefika mpaka fainali, nimevaa medali za kimataifa mimi. Sasa unafikiri ukivaa medali za kimataifa swala dogo hilo kaka? Ukivaa medali za kimataifa ni swala kubwa sana kisoka.
Kwa hiyo kwa maana Simba tunaona Simba hapa hayupo kwenye 10 bora.
Sasa atakuwepo vipi? Hata dalili ya kushika medali ya kimataifa hana, atafikaje huko?
Unazungumziaje baadhi ya wachambuzi ambao wanazungumza kwamba hii ripoti sio sawa, kwamba imetengenezwa tu kwa ajili ya pengine kuboost morali ya wachezaji wa Young African, lakini pia kuwapa imani mashabiki?
Siku zote asiyempenda mtu lazima atamwongelea vibaya. Yoyote anayeipinga hii kauli ujue huyo ni Simba. Ndio atakayepinga hiyo kauli kwamba haiwezekani, haifanyeje, haiwezekani vipi na kati watu tumefika mpaka hiyo hatua. Ina maana huyo ni mtu wa Simba ndio atakayempinga Yanga. Na hata mtu wa Yanga hawezi kumkubalia Simba. Tayari hapo kuna utofauti kati sisi watu wawili. Mimi mwenyewe mmoja hapo siwezi kuikubalia Simba.
Kwa sababu kuna ripoti iliyowahi kutolewa nafikiri mwaka jana Simba alikuwa nafasi ya 7 kwenye club bora, lakini Yanga hakuwepo.
Sasa hivi tunaona Simba hayupo, Yanga yupo nafasi ya tatu. Unaona hapa kuna nini? Ni kwamba mchezo huu unaweza ukafanyika kweli?
Hapana, yeye alipokuwa na nafasi hiyo Yanga alikuwepo hayupo, na kweli hata ukiangalia kimchezo Yanga hakucheza kufikia huko, lakini baada ya mwaka ulivyogeuka Yanga akafanya vizuri kwenye mashindano ya Kiafrika na ndio maana akafikia kwenye level hiyo.
Na pengine tuzungumzie mchezo ambao unakwenda kufanya kuchezwa tarehe 16 siku ya Jumamosi saa 10 jioni. Kwanza tukitizama timu ambayo inakwenda kucheza nayo Al Merrikh ni timu kubwa sana. Unahisi Yanga anakwenda kufanya kitu gani pale kwenye uwanja wa Amahoro National Stadium?
Sisi kazi yetu ni moja tu, hatuna kazi mbili. Kazi yetu nini? Moja. Kazi yetu moja, tulichoenda pale tunafuata ushindi, turudi nyumbani tumalize game. Hakuna kingine tunachokisubiria. Na wafanye watakachokifanya, wajue lazima watawafunga.
Ushindi tunaumalizaje au tunaupataje?
Ushindi. Performance yetu ni mzuri, wachezaji wazuri, wana morali mzuri, utashindwaje kupata ushindi sasa?
Tambua kwamba mpinzani naye kajipanga vile vile na wachezaji ambao ni wakubwa wenye uwezo mkubwa sana Al Merrikh.
Yeye ndo anayehangaika, sio mimi. Mara sijui nikachezee wapi, mara sijui nikachezee wapi, kaja nyumbani. Maana Rwanda nyumbani. Kwa hiyo kahangaika, ujue siku zote unapotaka kufa lazima uhangaike. Unaweza ukakaa hapa vizuri, lakini baadaye ukajikuta unanyanyuka unataka kwenda Matitu, hata unachokifuata Matitu hakuna. Ujue ndo siku yako kufa imefika, unaenda kufia Matitu. Kwa hiyo yule bwana kahangaika, nadhani siku yake imefika Rwanda. Ndo anakuja kufia Rwanda sasa.
Kwamba tunatoboa ngapi ngapi pale?
Kwani si goli zetu si unazijua kaka tunazoshindaga? Yaani sisi tumemkosa mtu goli 3, goli 4, lakini maksimum yetu 5. Yaani hiyo ndo kawaida ya mwaka huu. Hatutaki goli moja wala mbili, si ni 5-5 tu. Huo ndo mwendo wetu.
Bana, katika usajili wa Young African tumeona mmeweza kusajili viungo wengi, wachezaji wengi, washambuliaji, lakini pia kuna wachezaji waliokuwa wamebaki pale katika klabu ya Yanga ambao viwango vilikuwa vinaonekana vikubwa, lakini sio sana, vimekuja kuonekana. Kwa mfano Aziz Ki, sasa hivi unamzungumziaje?
Sio sasa hivi. Yaani ukiona Yanga mpaka amekusajili, ujue kuna kitu amekiona kwako. Kwa hiyo usiongelee sasa hivi, alishaonekana tokea hapo, ndio maana akasajiliwa pale.
Lakini ripoti ya Yanga wanasema sasa hivi viwango vimeongezeka zaidi na yupo katika level ambazo watu vilabu vikubwa vinamtolea macho, tofauti na alipofika Yanga.
Sio yeye tu. Nadhani hata mfano mfupi uona timu ya taifa ya Mali. Timu ya taifa ya Mali umeona Diarra yupo katika klabu ya Yanga, lakini jinsi gani anavyonolewa hapa Yanga, juzi ameenda kucheza mwanzo mwisho, sio katokea sabu, hapana. Ameanza mwanzo mwisho, ubora alioonyesha Jangwani. Kwa hiyo ukiwa Jangwani basi jua wewe mchezaji bora, huwezi kuwa mchezaji fala.
Bana, kwa mfano mechi ambazo zinachezwa mbili siku ya Jumamosi dhidi Simba anacheza na Power Dynamos, lakini Yanga anacheza na Al Merrikh. Unahisi mtani anakwenda kukutana na mtu wa aina gani? Kwa sababu tumeona katika siku ya Simba Day Power Dynamos aliweza kupigwa 2-0.
Ushasema Simba Day. Yaani ukisema Simba Day ina maana hakuna wanachogombea. Yule kaja tu kufanya mazoezi, kaka yuko kwake asizalilike. Kwa hiyo akapewa nafasi hiyo apate tu goli 2. Sasa hivi kuna kitu tunakigombea. Simba kuna kitu anakihitaji, Power Day kuna kitu anakihitaji, Yanga kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo asichukulie kwamba eti kwa sababu ile mechi ilikuwa ya kirafiki nimemfunga na huku nitampiga, hapana. Yule naye kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo anapokwenda aende na tahadhari sana, ajue kabisa nikutana naye sio mtu mzuri.
Okay, ni wachezaji gani ambao Young African unajua hapa mmepatia kweli kweli, na wengine ambao pengine unaona hapa bora wangeondoka au wengine tusingewachukua?
Mimi nahisi siwezi kuchagua mchezaji mmoja kwa sababu kwanza kocha ananifurahisha, wachezaji wote anawachezesha, alafu wote wananifurahisha. Kwa hiyo siwezi kuchagua mchezaji mmoja, huyu angeenda huyu angebaki. Yaani wote walivyobaki mimi kwangu ndo furaha, kwa sababu timu mzima inafanya vizuri. Atakayeingia na anayetoka hajulikani nani kamzidi mwenzake, ni moto ule ule. Sasa siwezi kumsifia mchezaji mmoja. Lazima nisifie timu nzima.
Tukiweka ushabiki pembeni, kuna viwango na vitazama kwenye pitch, lakini pia kwenye mazoezi namna ambavyo wana perform. Ni inatakiwa unitajie mchezaji ambaye pengine unaona this is the best, lakini huyu bana acha tu tuende naye.
Sasa kwa klabu yangu mimi sina mchezaji wa kusema huyu acha tu twende naye, kwa sababu wote ni moto wa kuotea mbali. Yaani kila unayemuingiza anafanya kazi ile ambayo tunahitaji si washabiki. Sasa siwezi kusema Max yuko vizuri, lakini akitoka Max akiingia Faridi Musa naye anapiga kazi kama ya Max vile vile.
Kwa mfano Luis Ngoma alitakiwa kutua Yanga, lakini baadaye akabadilisha kaja Simba.
Umezungumza kwa awali kwamba Ngoma ni mchezaji ambaye ni jina tu, hamna kitu. Angekuwa kwa upande wa Yanga ungemzungumziaje kwa mfano?
Sasa wewe ushajua tayari mchezaji una kiwango kuchezea Yanga, utakujaje kuchezea Yanga?
Amewakimbia lakini
Hawezi kutukimbia sisi, wewe utaikimbia hela.
pesa walipanda dau Simba na pesa wanayo bilioni 20 ya
Simba wana hela bilioni 20 ya kwenye magazeti, ya kwenye Insta. Maana kuna hela kwenye
pesa zimeonyeshwa kwamba bana hii ni hundi ya bilioni 20. Kwani pesa za GSM umeziona?
pesa za GSM naziona mpaka mtaani huko.
Uliziona wapi?
Nimeziona wapi? Sina ziona mtaani vitendo. Yaani vitendo ndo pesa. Sio maneno.
Hasa usajili. Vitendo gani kwa mfano?
Vitendo gani? Wewe si unaona ule mziki Aziz Ki, Max Nzengeli, Yao Yao, afu hao wachezaji wote ambao hawana majina kama mnavyofikiria, sijui Ngoma, sijui Baby, oh na hatuna mchezaji wa hivyo. Yaani wote wachezaji unaoona kina Musonda.
Sasa mbona watu wanakuambia Yao Yao ya Harmonize naye kaimba Yao Yao tena bange.
Harmonize lazima aimbe kwa sababu yupo kwenye nchi yetu sisi ya Afrika, hayupo kwenye nchi ya Ulaya yule.
Hivi pesa za wawekezaji huwa unazitazama kwa staili gani?
Pesa za wawekezaji nazitazama kwa vitendo wanavyovifanya uwanjani au usajili wanaouleta hapa.
Kwa mfano
Yaani mwekezaji anapotoa pesa yake naangalia pesa katoa kaleta nini. Kwa hiyo kile nitakachokiona najua kweli mwekezaji katia hela.
tuzungumzie GSM, kawekeza pale pesa nyingi. Ameleta kitu gani ambacho pengine Simba hawajakileta?
Cha kwanza nadhani hata wewe unakijua. Kwanza kaleta medali za kimataifa ambazo hatukufikiria kama tutazipata medali za kimataifa.
Medali ni wachezaji.
Sasa mimi si mshabiki wa Yanga.
Tunazungumzia pesa. Yule
Pesa si ndio hiyo imefanya vitu vizuri, imeleta kwenye nchi yetu ya Tanzania. Imeleta medali za kimataifa, inaleta wachezaji wazuri, inapigwa mpira yani kwamba hata ukinywa konyagi ile chungu, lakini ukinywa inakuwa ya baridi yani kama unakunywa maji tu. Raha hiyo.
au sio? Bana, tumezungumza mambo mengi, pengine ni kitu gani ambacho ungependa kushare na watazamaji wa Mashushi TV hapa?
Mimi ninachowashauri washabiki wenzangu Yanga waendelee kuisupport Yanga, waisupport kwa mchezo wetu tunaocheza kesho kutwa na tutakao kuja kucheza hapa. Hilo ndio la kuwashauri washabiki wenzangu.
Majina yako?
Mimi naitwa Nasolo Abdalla, mwenyeji wa Chalambe kwa Mbiko.
Yes, mtazamaji, tulikuwa tunapiga story mbili tatu na Nasoro Abdalla, moja kati ya mashabiki mahiri kabisa wa Young African, yuko Mbagala kwa Mbiku anakuambia. Lakini tunakujuza michezo masaa 24, unapaswa kuwa pamoja nasi ni kwa kusubscribe tu, kulike na kucomment video hii, lakini pia kwa kushare. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.